Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok mpaka Facebook. Unaweza ukanipata hivyo kama bin_Yusuf23. Ni presenter wako yule yule ninayekuletea masuala yote ya kiburudani yanayoendelea mitandaoni. Sasa leo story niliyokuwepo hapa mezani, kama unakumbuka, niliweza kuelezea Ibraah akiwa anachangisha, anaomba, anataka kutoka zake pale Ukondeni Konde Gang, anataka aondoke, anataka ajitegemee. I don't know mpaka right now haijawekwa wazi kwamba anataka ajitegemee au kuna lebo tayari ishampandia dau, that's why anataka aondoke Konde Gang. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Mwijaku aliamua kuzamia ndani na kuweza kusaka nini tatizo mpaka ikafikia stage hii, ikafikia kwamba wote wawili wakakosana na mpaka kufikia Ibraah kutaka kuondoka zake. Sasa kwa upande fulani akaongea kupitia kipindi chake, ikawa kama kwa upande fulani anabezi upande mmoja. Inajulikana kwamba Mwijaku anamkubali sana Harmonize, so kuenda kuongea beside inakuwa ni vigumu, so it's just like kama vile akawa anaongea upande mmoja. Sasa Ibraah akaja juu akashindwa kunyamaza kimya, akaamua kumjia juu. Ameongea nini sasa? Nataka nikuwekea hapo maongezi ya Ibraah alichokisema baada ya Mwijaku kusema kwamba hana imani ya kwamba Harmonize ndo amedai bilioni 1, hana imani ya kwamba na alisema pia Harmonize aliweza kumlipia video ya Copy and Paste, nyimbo ya Copy and Paste iliyotoka hivi karibuni, kwamba budget imetoka kwa Harmonize. So Ibraah akaamua kufunguka yote. Tumsikilize Ibraah kidogo, then we will be back.
Sasa kwa maisha yangu mimi binafsi, ukimwona mtu anazungumza hivyo huwezi kujua, lakini mimi nachoamini Mwijaku ana ukaribu sana na Harmonize, hajanisikiliza mimi pia, nasikiliza upande mmoja, na hata hivyo anavyoambiwa eti sijui Harmonize alitoa budget sijui ya copy and paste, swala la uongo, kwa sababu ni uongo, ni uongo. Kama anaweza yeye Harmonize, kama kweli ana uhakika atoe au aongee chochote kiuchumi kuongea, kwa sababu ni bro, ni mtu ambaye anamheshimu, aongee chochote, kwa sababu leo mimi naongea hivyo kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize wanaona labda msnitch, labda namsnitch mzee, au sitaki kubaki na yeye, sitaki tena kufanya kazi Konde Gang, lakini sio ndo ambavyo ilivyo. Ni wampuuzie Mwijaku kama wanavyo, kwa sababu alichokiongea hakina ukweli ndani yake. Hata leo pia nimewashukuru pia Watanzania, nimepost muda sio mrefu, kwa sababu hela walichanga na wengine wanaendelea kuchanga. Haikuwa hela nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hiyo hela iliyopatikana imenisaidia leo. Mama yangu anaweza akaruhusiwa kati ya kesho kutwa hapo au siku au next week, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, amefanyiwa upasuaji kwenye ziwa lake la upande wa kulia lilivimba, hajulikani kama ni kansa au ni nini, kwa tayari ameshafanyiwa upasuaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenusuru maisha ya mamangu. Hela ilikuwa inachangishwa kwa sababu ya hela ifike, pesa mengine yaendelee, lakini mzazi terminate mkataba, lakini mzazi ni kitu cha umuhimu sana. So hela iliyopatikana kwa sababu nilikuwa nayo mimi the first time, nimeamua kumsaidia mamangu kwanza. Kama itapatikana ya kuterminate mikataba tutaterminate, kama itashindikana basi watabaki na wanachoona kuwa ni haki yao. Nitavizungumza kwa sababu vitu vingine naweza tukazungumza wakati niko nje ya uzungumzaji pia. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata baadhi ya watu na nimekaa tu, baadhi ya watu viongozi wa serikali walinipigia wakanishauri, kuniambia kwamba halitakiwi kwenda hivyo linavyoenda, kwa likifika kwenye serikali itakuwa ni vizuri zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu halijafika, nikapelekea barua BASATA, so far kila kitu kitakuwa sawa.
Na hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Ibraah akiongelea kuhusu swala la Mwijaku, lakini pia akiongelea kuhusu kiasi kilichochangwa mpaka sasa hivi. Kiasi kilichochangwa aliamua kwanza aweze kumtibu mama yake. Inajulikana Ibraah kwamba mama yake ana matatizo. So na kitu chengine alichosema ni kwamba Mwijaku alichokiongea ni uongo kwa sababu alibezi upande mmoja. We know Mwijaku na Harmonize ni kama pete na kidole. So kwa upande fulani Ibraah akaona kwamba aongee ukweli kusudi Watanzania wasione kwamba kama vile anamkashifu Harmonize, while Harmonize still anamrespect kama brother yake. Nadhani umesikiliza everything, sina haja ya kuendelea kukudiskasia au kukuelekeza zaidi. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kushare na kulike na kudondosha comment yako. Nadhani hili sakata lipoje lipoje kwa upande wako? Nadhani kwamba Harmonize anachokifanya ni sahihi au unaonaje? Ibraah kutoka kwake ndani ya Konde Gang pia ni sahihi? So unaweza ukatudondoshea maoni yako hapo chini kwenye TNC TZ.
See you until the next time.